Hapana, mjomba wangu sio msaliti. Msaliti ni wewe, na utakufa kifo kibaya sana kwa kumwaga damu za watu.
Nilishakwambia umefanya makosa makubwa sana.
Nimekosea wapi? Na nimekuja ili kuyajua hayo makosa.
Umeiona hii alama? Hii alama bado inaishi na haikustahili iishi mpaka leo.
Inawezekanaje alama ikaishi wakati mimi nilishamalizana nayo?
Wow. Bunda, sio kweli.
Sasa tunafanyaje ili kuiteketeza hii alama?
Unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Sio rahisi, lakini kuna njia moja tu.
Ni njia gani hiyo?
Ukimwona mwenye hiyo alama, hakikisha unamfanya awe rafiki yako, kisha utaniletea mimi taarifa, nitajua cha kufanya.
Oh, ni kazi rahisi sana kwangu. Nitahakikisha napita nyumba hadi nyumba na kumpata mtu mwenye hii alama, na kisha nitamuua mwenyewe.
Mwenye hiyo alama tayari ameshakomaa, hawezi kuteketezwa kwa panga au shoka. Hivyo basi, ukimwona wewe njoo niambie tu mimi hapa, nitajua mimi jinsi gani nitakufanya.
Sawa, nitafanya chochote unachokitaka, ili mradi tu mwanangu aje kuipata nafasi ya kuwa chifu. Nitahakikisha napambana kivyovyote, na nikishampata nitakutaarifu.
Sawa, waweza kwenda.
Asante.
Boka.
Hapana, mjomba wangu sio msaliti. Msaliti ni wewe, na utakufa kifo kibaya sana kwa kumwaga damu za watu.
Nani msaliti? Na ole wako siku nyingine urudie kunitamkia maneno machafu kama hayo. Nitaing'oa shingo yako na utamponza mama yako. Kumbuka, mdomo uliponza kichwa. Tunaondoka nao hao.
Mapoko, vipi tena, mbona unanizuia? Wakati huu ndio wakati sahihi wa kummaliza mwana wa chifu.
Huu sio muda sahihi wa kufanya maamuzi. Huoni kama kuna watu wasiokuwa na hatia pale na hawana uwezo wa kujitetea? Vipi tukianzisha vita?
Ni kweli kiongozi yupo sahihi, kwa sababu wale hawajiwezi chochote, hawajui hata kushika silaha. Ikitokea tumeanzisha vita hapa sasa hivi, kitakachofanyika vita ni haina macho. Kwa hiyo tusubiri muda sahihi. Huu si muda sahihi. Mimi naungana na
Na huwezi kufanya maamuzi bila kusikiliza amri yangu.
Vijana, mnaelekea wapi huku mikononi mkiwa mna silaha?
Tunaenda kuwinda, mwana wa chifu.
Oh. Vijana majemedali. Napenda sana vijana kama nyinyi, na nawahitaji katika kijiji changu vijana majasiri kama nyinyi. Ila hapa nyuma yangu nadhani mnaona kuna hawa ambao niko nao ni wasaliti wa kijiji chetu. Kwa hiyo ni vyema tungegeuza ili kwenda kusikiliza adhabu yao.
Kwa heshima yako, mwana wa chifu.
Hawa ni wasaliti, na zawadi pekee ya msaliti ni kukata kichwa. Hivyo basi, shingo zao ni zawadi yangu, damu yao ni maji yangu. Na hii iwe fundisho kwa mwanaimaya yoyote yule wa Ndolioka atajaribu kwenda kinyume na mwana wa chifu, ataambulia kifo.
Waachieni hao.